Kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu amewahimiza wananchi wa kijiji cha Ligunga, kata ya Ligunga, jimbo la Tunduru Kaskazini kuchagua viongozi wenye maono ya kweli ya maendeleo katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Akizungumza Jumapili Novemba 24, 2024, Semu amesema chama hicho kimejipambanua kwa kutoa ilani bora na kuwa mwongozo wa viongozi wa ACT Wazalendo kuhakikisha sauti ya wananchi zinasikika na changamoto zao zinapatikana na kupewa ufumbuzi. Chama chenu cha ACT Wazalendo kinaendelea kuweka alama kwenye siasa za upinzani katika nchi yetu. Watu wa Ligunga wamechoshwa na michango isiyoisha kwenye shule, kutopatikana kwa maji, adha ya tembo na huduma duni katika zahanati. Wanataka mabadiliko. Semu ameeleza kuwa wagombea wa ACT Wazalendo wamepewa maelekezo maalum ya kuzingatia changamoto za wananchi wa Ligunga kama kuzingatia maendeleo ya miundombinu ya kijamii kama maji safi na huduma bora za afya, hasa kwa kina mama, kutatua adha ya tembo ambao wamekuwa tishio kwa maisha ya watu na shughuli za kiuchumi, kuondoa mzigo wa michango isiyo na tija katika sekta ya elimu. Tunataka kiongozi wa serikali za kijiji na halmashauri yake ambao watasikia sauti za wananchi, kurudisha nguvu kwa wananchi katika kupanga mipango na kushirikishwa kwenye maendeleo. Katika hotuba yake, Semu ameeleza umuhimu wa kuchagua wagombea wa ACT ili kuhakikisha wananchi wanakuwa na viongozi waadilifu, wachapakazi na wenye nia ya dhati kwa kuwaletea maendeleo kwenye jamii. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.